Mbele yenu hapa ninaitwa Mbaraka Kitwana Dau, ninagombea na ninaomba ridhaa yenu katika nafasi ya ubunge jimbo la Mafia kwa mwaka wa 2025 mpaka 2030. Ndugu zangu, wengi mtakumbuka hapa kwamba mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 mimi nilikuwa mbunge hapa kwa kipindi cha miaka 5. Mwenyezi Mungu akanijalia kuyafanya niliyoyafanya, lakini ilipofika 2020 kura hazikutosha. Ninyi wana CCM mkasema hebu mpishe mwenzio. Sawa si sawa? Ndugu zangu, nimekaa 20 mpaka 25 nikiangalia hali inavyokwenda, nikiangalia chombo chetu kinavyokwenda, mara mara shaghala baghala, nikasema hapana, bado nina pumzi, bado nina nguvu, bado nina ari ya kuja kuwatumikia wananchi wa Mafia. Na nitasema kwa nini. Nilipoingia katika madaraka 2015, ndugu zangu wote nyinyi mtakuwa mashahidi, Mafia ilikuwa imegubikwa na shida kubwa ya usafiri. Naogopa, tulikuwa tunapanda magogo kwenda ng'ambo ya pili ya Misati kule. Nikasema hicho kitakuwa kipaumbele changu namba 1. Nikapambana bungeni, serikali ikatutengenezea chombo na serikali ikaahidi kwamba bwana, hivi vyombo tunakukabidhi chombo hichi kimoja hakiwezi kutosha Mafia, kwa sababu kitakuwa kinatakiwa kiende kinapishana na mwenzie. Kwa hiyo chukua hiki cha kwanza, alafu tunaanza mchakato wa chombo cha pili. Na nyinyi mkasema pumzika, ama sio? Nikakabidhi kijiti. Ndugu zangu, chombo cha pili kipo. Miaka 5 tunatumia chombo kile kile, kikiharibika dhahma. Kwa hiyo ndugu zangu, nirudisheni nikuleteni chombo kingine na kingine, ili tusitegemee chombo kimoja. Nimeikuta Mafia 2015 umeme unaishia kule Kilindoni. Tumeleta umeme huku kwa jasho kubwa, na mkawa mnasema Dau unakata minazi yetu, lakini leo kila mtu anajua faida ya umeme ule. Na kuna amesema hapa mheshimiwa diwani anayemaliza muda wake, kuna vitongoji vichache havijamaliziwa na umeme. Jamani, yeye bingwa aliyeleta umeme ndio mimi. Nirudisheni nikumalizieni hivyo vitongoji vichache vilivyobaki. CCM oye! Nimeikuta hospitali ya Mafia haina x-ray, haina x-ray, haina ultrasound machine. Watu wakiumia wanapelekwa Dar es Salaam. Ndugu zangu, serikali haikununua x-ray ile. X-ray ile nimenunua mimi kwa pesa za mfukoni mwangu na kusaidiana na wahisani ninaowafahamu. Tukaleta x-ray pale toka 2018, x-ray ya kisasa kabisa, lakini juzi juzi nasikia imeharibika. Tatizo basi tengenezeni, hata kuifanyia ukarabati imeshindikana. Hivi nimesimama hapa ninaongea, hospitali ya wilaya ya Mafia haina x-ray mashine. Jamani, x-ray ile mwenyewe mimi nirudisheni nikakutengenezeni x-ray nyingine na nikuleteni na nyingine na nyingine, na tupeleke mpaka kwenye vituo vya afya huko. CCM oye! Yanazungumzwa hapa dawa ya kufanya sijui kuna shule zimejengwa. Jamani, mimi nimejenga kituo kile cha afya pale Kirongwe. Hivi vituo na shule hizi zinaitwa utelezi wa ganda la ndizi. Kila mtu kapata nchi nzima, Mafia ndio tumepata kidogo. Na hizo mimi nazo nilikuwa nazo, ile VETA ya kwangu ya hapa Ndagoni nimekwenda kuipigania mimi VETA ile pale. Sasa Miaka 5 imekuwa miaka 5 ya dhahma. Watu wanatukanana, watu wanavunjiana heshima, watu wanadharauliana, watu wanakashifiana. Maendeleo yanatoka wapi? Nirudisheni, nirudisheni tuje tumalize kazi. Kuna mambo mengi makubwa ndugu zangu yanakuja. Hilo swala la usafiri lenyewe nina mpango mkakati. Tena tunahamisha kabisa na ile bandari ya Nyamisati, napeleka pale Dindini Kisiju. Safari fupi tu. Tunapeleka Kisiju pale. Kutoka Kisiju kwenda Dar es Salaam ni kilomita 70. Kutoka Nyamisati kwenda Dar es Salaam ni kilomita 170. Tutapunguza safari kwa zaidi ya nusu. Na milima kule pamoja na nyakati za mvua, barabara ya Nyamisati tunaifahamu adha yake. Niwaombeni sana ndugu zangu, itakapofika tarehe 4, kama wewe ulikuwa umefanyiwa madhila, kama wewe ulikuwa unaona kwamba ilikuwa miaka 5 migumu kwako, kama wewe umekosa fursa, chukua hasira zako zifinyange finyange, nenda nazo kwenye chumba cha kupigia kura. Utapewa karatasi inaitwa karatasi ya kupiga kura. Nenda kwenye jina la kwanza kabisa, huyo anaitwa Dau, jina lake ni la kwanza kabisa na ni namba 1, na inshallah itakuwa namba 1 hiyo hiyo mpaka jua litakapozama. CCM oye! Ukifika pale unafanya nini? Unachukua, unaweka wa CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari kwa maswali. Safi. Ndugu zangu, tarehe 4. Tarehe 4 ndiyo siku wanaita wazungu D-Day. Sawa? Twendeni mkamchague Mbaraka Kitwana Dau ili tupate kumaliza shughuli ambayo tulianzisha 2015 mpaka 2020 ikasimama. Baada ya hapo utakuwa wajibu wako umeumaliza, unakaa chini, unatulia, unasubiri maendeleo. CCM oye! Mama Samia oye! Kura kwa Mbaraka Dau.